Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Bagonza, umekuwa ni mdau mkubwa sana wa masuala ya demokrasia nchini.
Ndio.
Lakini leo kumewasilishwa mswada ambao umesoma kwa mara ya kwanza kuhusiana na sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Ukiwa mdau wa demokrasia, unaitazamaje miswada hii miwili iliyowasilishwa nchini bungeni?
Ya, sijaisoma, nimekuja kwa sababu ya ahadi iliyotolewa mwezi wa 8. Tulikuwa katika jukwaa la demokrasia pale Dar es Salaam tulioalikwa na kikosi kazi, na pale serikali ikatuambia kwamba mwezi Oktoba, ndo huu Oktoba Novemba, watawasilisha miswada hii ya marekebisho madogo ya sheria kuweza kuboresha mchakato ya kidemokrasia hapa nchini. Kwa kwanza napenda kushukuru kwamba serikali imetekeleza ahadi yake. Sasa sijasoma content ya miswada yenyewe, lakini kwa kuitaja tu mimi kwangu nasikia faraja. Kinachosubiriwa tuione, tuchambue content ndio maudhui, tuone kama inatufaa.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa kuwemo ndani ya miswada ni swala la mtu kupita bila kupingwa, kwa maana mgombea hawezi kupita bila kupingwa kwa maana level ya ubunge. Lakini kuna swala la usawa wa kijinsia. Haya kwako unayonaje katika swala zima la nchi kupiga hatua katika maendeleo ya kidemokrasia nchini?
Usawa wa kijinsia sawa, sina tatizo, lakini kupita bila kupingwa, yani kwa maana kwamba
Ndio. Yaani huwezi ukapita ukasema kwamba kupita bila kupingwa lazima upigiwe kura ama ndio au hapana.
huu unaitwa uchaguzi. Sasa kama hujachaguliwa unaongozaje? Kwa kupita bila kupingwa tumechelewa sana kuachana hii kitu. Hata kama tukipiga kura za ndio na hapana, lakini kupita bila kupingwa haifai. Asante.
Kwa majina ni Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, ni mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania. Kila jambo linaanza, demokrasia ni mchakato mrefu. Wengi tuliongea huko nyuma sana, lakini tumeanza hii hatua ya kuwakilisha hii miswada. Tunashangilia, lakini tutashangilia kwa uzuri zaidi kama hii miswada imebeba zile content muhimu ambazo wadau wa demokrasia Tanzania wangependa wote kwa pamoja ziwepo.
Miongoni mwa vitu vinavyotajwa vizuri vilivyomo kwenye hii miswada, hasa mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ni swala la mtu kupita bila kupingwa, kwa maana kama atapita peke yake apige kura ndio hapana. Hii nayo unaiona imekaje katika mchakato mzima wa ukuaji wa demokrasia?
Mimi natumia lugha moja tu kwamba hiyo ni haramu ambayo haiwezi kuvumilika katika demokrasia ya sasa, kwa sababu kwanza inaleta matatizo mengi sana. Watu wakijua kwamba kuna mfumo kama huo, wewe ukigombea wanaweza wakaja wakakufanyia figisu, wakakunyang'anya fomu na vitu kadha wa kadha, afu ili mtu yule amgombea pekee, alafu huyo mtu anaweza kapita tu bila kupingwa. Kwa hiyo nafikiri watu wakijua kwamba hakuna mtu kupita bila kupingwa, basi mambo kama hayo ya kunyang'anyana fomu hayatakuwepo. Kikubwa kinachotakiwa ni kwamba kila mtu anapogombea anapigiwa kura, kura ya mtu inahesabika na anatangazwa mshindi kwa kura alizozipata. Kwa sababu sasa ukimpeleka mtu kupita bila kupingwa, tutakuwa na wabunge wengi au madiwani wengi au wenye viti wa serikali za mitaa wengi ambao ni incompetent, hawawezi, hawana uwezo wa kufanya mambo.
Na unazungumziaje kuhusu huu kilicholetwa kwenye mswada kuhusu sheria ya uchaguzi wa rais na wabunge na sheria ya madiwani kufanywa kuwa sheria moja?
Mtizamo wangu ni kwamba swala hasa sio kuwa sheria moja, ingawa ni muhimu kwa kuiendesha, lakini kikubwa ni kwamba ile michakato, zile tume zikiwa huru. Kwa kama tume ya uchaguzi iko huru, basi hata kama mkiwa na sheria 8 haina shida sana. Lakini kama tume haiko huru kama inavyolalamikiwa, basi hata mkiwa na tume moja haisaidii sana. Ingawa kiutawala ni vizuri kukawa na sheria moja kwa kuiendesha, lakini bado sisi kama wadau wa demokrasia nchini Tanzania tunasisitiza kwamba kikubwa hapa ni uhuru wa vyombo vinavyosimamia huo uchaguzi, Uhuru wa chombo kinasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na uhuru wa chombo kinasimamia uchaguzi mkuu wa urais, madiwani na mabunge.
Hii sheria iliyoletwa leo kidogo imeleta mabadiliko kwenye upatikanaji wa wajumbe wa tume ya uchaguzi. Vipi mtazamo wako kuhusu hilo?
Mtasema zaidi baada ya kuiona na kuijadili baadaye, lakini mimi mtizamo wangu nilishauweka tayari kwamba rais asiteue wajumbe wa tume, alafu kuwepo na chombo huru ambacho kinaweza kikasimamia uteuzi huo, lakini rais awe na mamlaka ya kuwatamka tu wale watu. Akishawatamka asiwe na mamlaka ya kuwaondoa au kuwawajibisha. Lakini pia tume yenyewe iweze kuwa na mamlaka kisheria ya kuweza kuajiri watumishi wake nchi nzima, na mambo mengine kwamba uchaguzi uweze kuhojiwa mahakamani.
Kwa kweli kama kuna siku ambayo watu tunaopenda kutambua umuhimu wa uchaguzi ili kupata viongozi wa kisiasa ni siku ya leo, ambapo Tanzania kwa mara ya kwanza wanaamua tume iundwe kwa kuwa na sheria yake. Na hili ni jambo ambalo sisi kama raia wa nchi hii, lakini sisi pia kama taasisi za dini tulikuwa tunaona ni upungufu mkubwa kutokuwa na sheria kama hii. Kwa hiyo tunapenda kwa kweli ofisi ya waziri mkuu ambayo ndio inaratibu mambo haya imeona matatizo makubwa tuliyoyasababisha kwenye uchaguzi wa 2019 na 2020. Na kutokana na hili, Watanzania sasa hivi wote wana imani kubwa kwamba siku zijazo, chaguzi zijazo, tutakuwa kweli na uchaguzi huru na wa haki, free and fair election. Unapokuwa na tume ambayo si huru, na tume inakuwa sio huru. Kwa mfano Tanzania, tume isipokuwa na sheria yake kinakuwa ni chombo cha serikali, lakini sisi tunasema tume iwe yenyewe ifanye kazi zake. Kwa hiyo tumeona hayo yamezingatiwa. Sasa hivi matumaini yetu ni kwamba kamati ya bunge inayohusika na miswada iwashirikishe watu wapiga kura wa ngazi ya chini. Tanzania watu wengi wako kule chini ndio wanapiga kura nzuri kabisa, lakini huwa wanapiga kura wakiamini kabisa kwamba wao wanasimamiwa na sheria na tume ambayo inafanya haki. Lakini tumeona tume kama inakuwa chombo cha serikali, kwa kweli wakati mwingine inafanya kazi ya chama kinachoongoza nchi. Tanzania sasa hivi inaenda kuondokana na hilo tatizo, na tuna imani tutarejesha heshima ya taifa yetu kimataifa, nchi ambayo ilikuwa ina sifa kubwa ya kuwa na viongozi ambao wananchi wanawataka. Mnaangalia uchaguzi uliofanyika wa serikali za mitaa mwaka 2019, vijiji vingi havikupatiwa viongozi waliowataka wananchi, waliwekewa viongozi. Majimbo mengi ya uchaguzi kwa wabunge, bunge la chama kimoja, sio heshima ya Tanzania, ni aibu tupu, hata kama tusemeje. Sasa tumejiamua kujisaisha, tunakuwa tena mfano mzuri wa nchi ambayo inajitambua na kuleta masaisho. Hii sentensi ni ngumu naisema, lakini ukweli ndio huo. Huwezi kuwa na nchi ya vyama vingi alafu bunge likawa la chama kimoja, haiwezekani. Kwa hivi haya mambo yanayotokea sasa hivi ndio yanaenda kurejeshea wananchi matumaini na serikali yao. Na hapa ndio unaona rais aliposema anakuja na R4, ndio maana yake mabadiliko, reforms. Ndio hii tunaziona ni reforms ambazo zinafanyika kwa utashi mkubwa. Alipoenda kuonana na bunge la nchi za Ulaya, alisema rais, niko tayari hata kupoteza urais wangu, lakini nirejeshe mifumo ya kidemokrasia nchini. Na haya ndio tunayaona sasa. Tumeamua kufanya mabadiliko, tumuunge mkono katika mabadiliko haya, tushiriki kuhakikisha kwamba sheria itoke nzuri, kuwafanya Watanzania wachague viongozi wao, hasa kule chini. Watu wasiwekewe viongozi, wachague viongozi wao. Ndivyo watu wanavyofanya. Tukicheza na demokrasia katika hali nzuri hii, yanayotokea nchi za Afrika Magharibi mnayoona, yanayotokea nchi za Kongo na wapi mnayoona. Tanzania sio kisiwa. Ukiwaengua watu kwenye kujitawala na kutawala nchi yao.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa.
Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.